Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, Desemba 15, 2024 tunaenda kushuhudia mchezo kwa mara ya kwanza kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvin. Tuko nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo jioni ya leo tunaenda kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mwenyeji Simba dhidi ya mgeni wake kutoka pale Tunisia CS Sfaxien. Mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, mchezo ambao mnyama Simba anahitaji alama tatu ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hali halisi asubuhi na mapema ni kama hivi ambavyo unashuhudia, bado watu sio wengi, au tunaweza kusema watu hawajaanza kusogea kabisa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia nje bado kweupe kabisa, lakini inaashiria kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika hapa leo, biashara ndogo ndogo zikiwa zinaendelea, lakini pia mashabiki wenye jezi za Simba wakiwa wanaonekana kwa mbali kidogo. Hii inaashiria jioni ya leo kutaenda kuwa na shughuli nzito kweli kweli. Mnyama Simba atakuwa kibaruani kumkabili CS Sfaxien ya pale Tunis, mchezo ambao ni kwa mara ya kwanza tunaenda kushuhudia. Huu ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira kwa mnyama Simba kama ataandika rekodi kwa mara nyingine tena kwenda kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jukumu langu ni moja tu, kukupitisha nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Yuko shabiki ambaye mapema tu anaonekana hapa, nataka tuzungumze yeye anaona vipi mchezo wa leo. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uzima upo?
Mzima mwingi.
Mbona umepoa?
Wana fresh fresh.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Marijani Haruna, nimetoka Tabora.
Na umetoka Tabora?
Katika nyuki wa Tabora.
Umetoka kwa nyuki wa Tabora. Bwana, umeingia mjini lini?
Mimi hapa nipo kitambo.
Upo kitambo. Kumbe mishemishe hapa hapa.
Nipo hapa kitambo.
Mapema tu leo.
Mapema tu leo, na ndio maana naingia hapa getini saizi niende nikaangalia utaratibu wa kwenda kupata siti yangu pale niyo nimetulia.
Ushindi upo?
Ushindi upo leo. Leo Mwarabu atakufa hapa hapa kwetu.
Bwana.
Hapa Bongo hatoki mtu.
Mnafanyia ubaya ubwela.
Bongo hatoki mtu mjomba.
Lakini wamekuja kutafuta matokeo hao.
Wanatafuta matokeo na sisi tunayataka matokeo. Wenyewe wanatafuta, sisi tunayataka. Tofautisha mtu anayetafuta na anayekitaka. Anayekitaka lazima iwe isiwe.
Lazima akipate.
Lazima akipate.
Bwana.
Hata unapotafuta pesa, utakaposema kwamba nataka niwe na pesa, lazima uipate. Ila ukisema kwamba natafuta pesa, utaitafuta kweli, utaitafuta kweli kweli. Ila ukisema unaitaka, hauchukui siku chache utaipata. Kwa hiyo sisi ndani ya saa 10 kabla ya sekunde ya 58 matokeo yatakuta yameshaanza kuonekana.
Mnampiga mtu mapema tu.
Tunampiga mtu mapema.
Mnataka ushindi.
Ndiyo.
Wana Simba.
Wana Simba ubaya ubwela.
Bwana, bwana, bwana.
Bwana mimi nashukuru, ngoja nikaangalie utaratibu.
Bwana vipi?
Unyama mzee.
Kama kawa?
Shega.
Wewe ni mnyama au?
Mimi ni mwana Yanga damu. Yeah.
Wamevamia kwenye shughuli yao.
Sijavamia kwenye shughuli yao. Ukiacha kwa mimi ni mwana Yanga, mimi ni mwana michezo. Michezo yote naangalia, kama ulivyoniona hapa nimevaa Arsenal. Kesho utaona nimevaa Man United. Ila siwezi kuvaa jezi ya Yanga, siwezi kuvaa jezi ya Simba hata siku moja.
Yanga unavaa? Au sasa hivi
Sasa nitaachaje kuvaa na wakati ndio timu yangu bro?
hujavaa sasa?
Unajua ni nini? Kwanza kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie brother, sawa? Jezi ya Yanga kama Yanga ya kuheshimiwa. Ya kuheshimiwa ni jezi ambayo ina adabu ya kuvaliwa sehemu husika. Sasa sehemu kama ya leo kuja kuangalia mnyama mtani anapigwa ngapi? Kwa nini nihangaishe jezi yangu na ina nembo kubwa? Kubwa sana ile nembo. Unajua kinachosababisha kuitwe jezi ya Yanga ni nembo.
Ile nembo.
Yes, ni nembo. Ile logo wanasema. Sasa kama logo si, naivaa sehemu ya husika, sehemu yenye heshima. Yeah.
Bwana, nyinyi jana pale Kongo sare mnaweza mkafuzu?
Nilikuwa nataka nikwambie kitu kwamba sawa, alopiga msumari kwa Prince Lumbelelo Dube mwana wa mfalme, kwa Prince Lumbelelo Dube.
Nani? Nani?
Dube. Prince Dube. Prince Lumbelelo Dube mwana wa mfalme. Alopigilia msumari pale kaingia mlango wa mzungu blaza.
Kafanya mambo yake.
Kaingia mlango wa mzungu, maana kijana kashatoa nuksi kwa Mazembe. Kuna nini? Sikilizia, unaikumbuka ile Yanga ya Mayele? Walianza kusuasua, the end of the day. Unajua nini kilichotokea? 3 pointi, 3 pointi, 3 ndicho kitakachotokea.
Kwa sasa hivi ni 3 juu ya 3.
Namsubiri next year Januari nadhani narudiana na Mazembe. 3. Anakuja SM Alger ya Algeria. 3. Namfuata Al Hilal ambaye anaongoza kundi. 3 robo hii.
Wana Yanga hao.
Brother unauliza? Utakuja kunishukuru baadaye.
Shughuli wanayo.
Yanga kama Yanga bro, shughuli wanayo. Sijajua kwa ndugu yangu mtani hapa. Maana kaegesha nani masikio kama nani pazia la asubuhi, pazia la mshumaa. Sawa, lakini ukweli ni kwamba Yanga kama Yanga shughuli wanayo bro. Shughuli wanayo. Kwanza Yanga sasa hivi ina witness, ina cooperation, ina cooperation, ina kila kitu. Sawa, kwa sababu tayari washajitafuta, washajipata, kuna nini?
Ni ushindi juu ya ushindi.
Ushindi 100%. Afu nani mwandishi useme ushindi juu ya ushindi. Ushindi 100% tunaenda kupata sasa hivi hapa. Kwa sababu kwanza ukiangalia kama nilipotea sijapotea sana, maana nilipotea hapa hivi kwenye ligi kuu nilipotea mechi moja, mbili. Mbele nikapotea mechi mbili, ni nne. Bado nina uwezo wa kujitafuta na nika advise as well. Ukweli ni kwamba kwa timu kama Yanga ishaanza kuwa na passion, ishaanza kuwa na witness, tunaweza tukafanya vitu as well. Niamini mimi.
Bwana, shukrani.